Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, bila shaka sisi tuna maneno tunasema, bismillahi ya ilaha nnas bihaqi ahmaduka bighairi lwaswas hamida ladaika ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljans wassalatu wassalamu bighairi lwaswas ala Muhammadi khairi qauli waljans wa ala alihi dhawi lakhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakari wa Abdillahi bni Abbasi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni wakati mwingine tena wa kukupa taarifa iliyokuwa bora. Mnamo tarehe 16 ya mwezi wa saba mwaka huu 2023 kutakuwa na munakasha adhimu sana katika ardhi ya Tanga biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Munakasha huo bila shaka utamwambatanisha baina ya al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, lakini kadhalika na al-akhi Sheikh Muhammad Nasoro Bachu. Hawa wawili watakuwa katika munakasha maalum. Sheikh Muhammad Nasoro Bachu yeye ataleta hoja zinazoeleza uongo unaopatikana katika kitabu cha Maulidul Barzanji, lakini al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra yeye atakuja kuzitafuna kama karanga na kuzisambaratisha hoja zilizoletwa na Sheikh Muhammad Nasoro Bachu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala patakuja mambo mazuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ndani ya Quran, anasema wala yatunaka bimathalin illa jinaka bilhaqi wa ahsana tafsiran. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad, wala yatunaka bimathalin, na wala wanadamu hawa hawawezi kukuletea mfano wa aina yoyote illa jinaka bilhaqi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema atakuletea mifano iliyo na haki ndani yake, wa ahsana tafsiran. Lakini kadhalika sio haki peke yake, ili haki iweze kupatikana Allah anasema na atamletea Bwana Mtume Muhammadin tafsiri iliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna maneno ya watu wenye hikma na busara wanayosema almarifatu tatakallamu amma alhikma fatasgha. Bila shaka wataalamu wa hikma wanasema maarifa siku zote ndiyo yanayoongea, lakini hikma ina tabia ya kukaa kimya, kwa sababu hulinda maarifa. Hikma hulinda ujuzi, hikma hulinda ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ili bato baina ya Sheikh Sabasib al-Kubra na Sheikh Muhammad Nasr Bachu, hili litakuwa ni bato la hatari biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende kwa pamoja katika ardhi ya Tanga, twende kwa pamoja tukashuhudie bato hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vyetu watu wa tasawuf, vipenzi vyetu watu wa Bwana Mtume Muhammad, vipenzi vyetu watu wa Maulidul Barzanji, tunawaomba sasa biidhnillah, kwa kuwa kutakuwa na gharama za aina mbalimbali. Hii ndiyo fursa ya nyinyi kutushika mkono tuweze kuzimudu hizo gharama na tuandae jambo liende katika mustawa na hali iliyokuwa safi biidhnillahi lkarim. Bila shaka gharama hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tumia namba hizo unazoziona, fanya sasa ili kadhalika jambo likae katika utaratibu uliokuwa bora. Najua sisi tuna maneno tunasema amrani sayajalani, mambo mawili yatakufanya wewe akthara alhikma, kuwa ni mtu mwenye hikma sana. Kuna mambo mawili ukiyataka kuwa wewe ni mtu mwenye hikma na busara na maarifa ya kutosha, hayo mambo ya mawili kama utashikamana nayo, Mambo yatakwenda sawa. Mmoja, alkutubu allati taqrauha, ni vile vitabu ambavyo wewe umekuwa ukivisoma mara kwa mara, vinaweza kukufanya kuwa ni mtu mwenye ilmu, mwenye maarifa, mwenye ujuzi na hikma ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili, wal ashkhasu alladhi, na ni watu ambao alladhina taltaqi bihim, wale ambao unaokutana nao ni watu wa aina gani? Je, unakutana na watu wenye maarifa ya ilmu, sarfa, balagha, bayani, maani, usulul fiqhi, mustalahul hadith na maelimu kadha wa kadha. Unakutana na watu wa namna hiyo? Lau kama utakutana na watu wa namna hiyo, watakufanya wewe kuwa mwenye hikma na utambuzi wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ili ni bato la kufa mtu baina ya mashekhe hawa wawili. Huyu anasema katika kitabu cha Maulidul Barzanji kuna uongo. Sheikh Sabasi anasema katika kitabu cha Maulidul Barzanji hakuna uongo, ni wewe tumekielewa vibaya na tafsiri yako si katika ahsani tafsira. Naona kazi hiyo. Lakini kadhalika huyu anasema hapana, wewe tu hujaona vizuri katika hali za namna hiyo. Je, tunataka ubainifu uliokuwa bora biidhnillah. Lakini mada ya pili ni ushirikina katika kitabu cha Maulidu Albarzanji. Je, kuna ushirikina? Naam, kwa mujibu wa Sheikh Nasr Bachu anasema upo, lakini Sheikh Sabasib al-Kubra anasema hakuna, ni wewe tu umeona vibaya, macho yako hayajaona vizuri katika hali ya aina moja au nyingine. Ili ni bato, sio la kitoto ujue. Sote twende katika ardhi ya Tanga biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutakutana na vigogo hatari pale, ndugu zetu kutoka katika chuo cha Shamsia, kutoka katika chuo cha Zahara, wote bila shaka tutamiminika pale biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Patakuwa hilo bato si la kitoto, yani natamani biidhnillah, tunaomba Allah atupe uhai, atupe umri, lakini kadhalika atupe afya tele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu, sasa ni fursa yenu ya kulichangia jambo hili, kushika mkono kwa haraka, maandalizi yote yakae sawasawa. Kuna matenti yatahitajika pale, kuna mandhari pale uwanjani yatahitajika, lakini kadhalika kuna magari ya mashehe kusafiri kutoka maeneo, kutoka Dar es Salaam kwenda katika ardhi ya Tanga, lakini kadhalika kuna mambo kadha wa kadha, yote yanahitaji gharama, na bila shaka gharama zitakapopatikana ndipo jambo litakwenda kwa utaratibu uliokuwa bora. Najua kuna watu wameguswa, wanasema sasa nalifanya jambo, sisubiri kesho wala baadaye. Wale wa kusema kwamba sisi hatutaki kuchangia chochote, hao hawakosekani siku zote, lakini wale wenye mioyo iliyokuwa thabiti kabisa, bila shaka mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naamini Sheikh Sabasib al-Kubra atafanya makubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watu wote watatoka pale mioyo imesuzika, na naamini kuanzia siku hiyo wale watu wanaosema kuna shirki, kuna uongo, kuanzia siku hiyo watakaa kimya kabisa, na watu wataendelea kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kuna usemi unaosema al-iktharu minashumui ahraqul kanisa, yani kule kufanya wingi sana wa mishumaa ikawa mingi kumepelekea kulichoma kanisa tu, habari ikaishia hapo. Asalamu alaikum.